Nam, tunawasalimuni popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, huku tukitumania kwamba mnaendelea salama salimini, na hiyo ndiyo furaha yetu. Na basi tunawakaribisheni kusikiliza awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa wale ambao yanaendelea kutengeneza vichwa vya habari katika upande wa kisiasa, wa kiusalama na hata wa kidiplomasia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tutakwenda kuanzia huko mkoani Kivu Kusini ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza kuwa limeidungua droni ya kijeshi ambayo linadai kuwa ilikuwa ya jeshi ya ulinzi la Rwanda RDF linalodai kushirikiana na waasi wa AFC M23 katika eneo la Minembwe mkoani humo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na FARDC, droni hiyo iligunduliwa ikiwa inaruka ndani ya anga ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi hilo linasema lilichukua hatua za haraka za kuikabili na kuidungua, likieleza kuwa uwepo wake ulikuwa ukiukaji wa mamlaka ya anga ya DRC na ulitishia operesheni za kijeshi zinazoendelea katika eneo hilo. FARDC linaeleza kuwa tukio hilo linajiri wakati mapigano na hali ya taharuki ya kiusalama ikiendelea katika maeneo mbalimbali ya mashariki mwa nchi ambako jeshi linaendelea na operesheni dhidi ya makundi yenye silaha. Jeshi hilo limesisitiza kuwa litaendelea kulinda mipaka na mamlaka ya taifa pamoja na kuzuia jaribio lolote la uvamizi au vitendo vinavyoweza kuhatarisha usalama wa raia na wanajeshi. Hadi sasa hakuna tamko rasmi lililotolewa na serikali ya Rwanda kuhusu madai hayo ya FARDC. Vilevile, mazingira halisi ya tukio hilo bado hajathibitishwa na vyanzo huru. Na tukisalia huko huko mkoani Kivu Kusini, kamanda wa kanda ya kijeshi ya 33 ama 33e Region Militaire ya FARDC alifanya ziara ya kikazi katika eneo la Bibokoboko wilayani Fizi. Akiwa huko, alikutana na viongozi wa utawala wa ndani, viongozi wa kimila, viongozi wa jamii pamoja na wawakilishi wa asasi za kiraia ili kujadili hali ya usalama na namna ya kuimarisha ushirikiano kati ya jeshi na wananchi. Katika mazungumzo hayo, kamanda huyo alisisitiza umuhimu wa kulinda mshikamano na kuendeleza utamaduni wa kuishi pamoja kwa amani miongoni mwa jamii mbalimbali zinazoishi katika eneo hilo. Aliwataka wananchi kutatua tofauti zao kwa njia ya mazungumzo na maridhiano, huku akiepuka hotuba za chuki, uvumi na aina yoyote ya uchochezi unaoweza kuzua migogoro au kuhatarisha juhudi za kurejesha amani. Aidha, alikumbusha kuwa usalama wa eneo unahitaji ushiriki wa kila mwananchi. Aliwahimiza wakazi kushirikiana kwa karibu na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa kuhusu mienendo yoyote inayoweza kuhatarisha usalama wa raia na au kuvuruga utulivu wa eneo. Akisisitiza dhamira ya jeshi la FARDC ya kuendelea kulinda wananchi na mali zao, kamanda wa kanda ya kijeshi ya 33 ama 33e Region Militaire alieleza kuwa operesheni za kuimarisha usalama zitaendelea kufanyika kwa ushirikiano na mamlaka za kiraia pamoja na jamii za wenyeji kwa lengo la kujenga amani ya kudumu katika maeneo yanayokabiliwa na changamoto za kiusalama. Na tujielekeze huko mjini Kinshasa ambako katika kuzungumzia hatua mpya zilizochukuliwa na Marekani kuhusiana na mgogoro unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mwanasiasa wa upinzani Martin Fayulu amepongeza juhudi za Washington na kuitaka kuendelea kuchukua hatua dhidi ya watu wa mitandao yote inayohusika na unyonyaji na uporaji haramu wa rasilimali asili za DRC. Katika tamko lake, Fayulu alisema kuwa mtu yeyote bila kujali nafasi yake au upande anaotoka anayenufaika na uporaji wa utajiri wa madini na rasilimali nyingine za DRC anapaswa kutambuliwa na kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa maoni yake, kuvunjwa kwa mitandao inayohusika na uporaji wa rasilimali ni hatua muhimu katika kufanikisha amani ya kudumu mashariki mwa nchi. Rais huyo wa chama cha ACD pia alisema kuwa mazingira ya sasa yanaipa serikali ya DRC fursa ya kipekee ya kuelekeza nchi katika mwelekeo wa kumaliza kabisa vita na migogoro ambayo imeendelea kuathiri mashariki mwa nchi hiyo kwa miaka mingi. Anaamini kuwa juhudi za kidiplomasia zinazoendelea zinaweza kuzaa matunda ikiwa zitaambatana na utawala bora, mageuzi ya kweli na usimamizi mzuri wa rasilimali za taifa. Hata hivyo, Martin Fayulu ameonya dhidi ya kutafsiri vibaya uungaji mkono wa Marekani. Kwa Mujibu wake, msaada wa Washington haupaswi kuchukuliwa kama ruhusa ya kupuuza au kukiuka katiba ya nchi, bali unapaswa kueleweka kama ishara ya ushirikiano wa kimkakati unaolenga kusaidia juhudi za kurejesha amani, kuimarisha utawala wa sheria na kupata suluhisho la kudumu kwa mgogoro wa usalama unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika upande wa kidiplomasia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewasilisha rasmi Ijumaa ya tarehe 26 Juni mwaka huu ombi la kufungua kesi mbele ya mahakama ya kimataifa au Cour Pénale Internationale dhidi ya Jamhuri ya Rwanda, ikiituhumu kwa ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa unaodaiwa kufanyika katika eneo la mashariki mwa DRC kwa zaidi ya miongo mitatu. Katika ombi hilo lililowasilishwa kwa mahakama hiyo ya juu zaidi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia migogoro kati ya mataifa, Kinshasa inaiomba mahakama itambue wajibu wa kimataifa wa Kigali kwa madai ya kukiuka mikataba minne muhimu ya kimataifa. Mikataba hiyo ni pamoja na mkataba wa kuzuia na kuadhibu uhalifu wa mauaji ya kimbari wa mwaka 1948 ama 1948, mkataba wa kimataifa wa kuondoa aina zote za ubaguzi wa rangi ya mwaka 1965 ama 1965, mkataba wa kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake wa mwaka wa 1979 ama 1979, pamoja na mkataba wa kupinga mateso wa mwaka wa 1984 ama 1984. Kwa mujibu wa mamlaka za DRC, Rwanda inadaiwa kushiriki moja kwa moja kupitia majeshi yake au kwa njia isiyo ya moja kwa moja kwa kuunga mkono makundi yenye silaha yanayoendesha shughuli zake mashariki mwa DRC katika kutekeleza ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Ombi hilo linataja mauaji ya raia, mauaji ya kiholela bila kufuata taratibu za sheria, vitendo vya mateso, ukatili wa kingono, kuwafukuza watu makwao kwa nguvu, pamoja na uhalifu mwingine unaodaiwa kufanywa na makundi mbalimbali yenye silaha ikiwemo AFDL, RCD, CNDP na AFC M23. Kupitia kesi hiyo, DRC inaomba mahakama ya kimataifa ya haki iamuru Rwanda kusitisha vitendo vinavyodaiwa kukiuka sheria za kimataifa, kutoa dhamana za kutorudia tena vitendo hivyo na kulipa fidia kamili kwa waathirika wa madhara yaliyosababishwa. Serikali ya DRC inaeleza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya dhamira yake ya kutumia njia za kisheria za kimataifa katika kutafuta uwajibikaji na kuhakikisha kuwa utawala wa sheria unaheshimiwa. Hata hivyo, ni muhimu kufahamu kuwa kuwasilishwa kwa ombi hilo kunaanzisha rasmi mchakato wa kisheria mbele ya mahakama. Madai yaliyowasilishwa na DRC yatachunguzwa na mahakama, huku Rwanda nayo ikipewa fursa ya kuwasilisha utetezi wake kabla ya mahakama kutoa uamuzi wa mwisho kuhusu shauri hilo. Mwanahabari wa Marekani Hariana Veras Victoria, ambaye ni mwandishi mkuu wa masuala ya Afrika katika ikulu ya Marekani White House, ametangaza rasmi uzinduzi wa kampeni ya kimataifa Peace for DRC Now Alhamisi ya tarehe 26 Juni mwaka huu. Kampeni hiyo inalenga kuhamasisha maoni ya dunia kuhusu umuhimu wa kuleta amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako migogoro ya silaha inaendelea kusababisha mateso makubwa kwa raia, hasa katika mikoa ya mashariki mwa nchi. Kupitia kampeni hii, Hariana Veras anataka kuvutia usikivu wa serikali mbalimbali, mashirika ya kimataifa, vyombo vya habari pamoja na wananchi duniani kote ili kuongeza juhudi za kidiplomasia na kibinadamu zinazolenga kumaliza vurugu ambazo zimeendelea kwa miongo kadhaa nchini DRC. Aidha, kampeni hiyo inasisitiza umuhimu wa mshikamano wa kimataifa kwa mamilioni ya watu walioathiriwa na ukosefu wa usalama, kuhama kwa lazima pamoja na ukiukaji wa haki za binadamu. Katika ujumbe wake wa uzinduzi, Hariana Veras alieleza kuwa suala la amani nchini DRC si tatizo la Afrika pekee bali ni jukumu la dunia nzima. Alisisitiza kuwa kimya dhidi ya mgogoro huo wa muda mrefu hakiwezi tena kukubalika, akitoa wito kwa viongozi wa kisiasa, mashirika ya kiraia na wadau wa kimataifa kuunganisha nguvu katika kutafuta suluhisho la kudumu litakalorejesha utulivu na kulinda maisha ya wananchi wa Kongo.
Kupitia kampeni ya Peace for DRC Now, Hariana Veras Victoria analenga kufanya suala la amani nchini DRC kuwa ajenda muhimu katika mijadala ya kimataifa kwa kuendesha shughuli mbalimbali za uhamasishaji na kuhimiza mshikamano wa dunia katika kuunga mkono juhudi za kurejesha amani ya kudumu nchini humo. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuweka nukta kwa awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kujiri ama kutengeneza vichwa vya habari katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi tunakusihi ubaki sambamba nasi hapa hapa kwenye channel yetu ili uzidi kufaidi zaidi habari motomoto kutoka kwetu. Basi tukutane kwa majaliwa, asante.